Mfugaji wa kuku ni vizuri ukitaka kupata faida utumie njia nzuri kwa ajili ya kulelea vifaranga, na njia nzuri inayopendekezwa na Mkulima Smart ni kutumia brooder. Hiki ni kifaa muhimu kwa ajili ya kulelea vifaranga. Ukitumia hiyo brooder ambayo itatengeneza brooding area kwa ajili ya kulelea vifaranga kuanzia siku 1 mpaka wiki 3, basi hiyo eneo au hicho kifaa unachotumia kulelea vifaranga kitaitwa brooder. Sasa sisi Mkulima Smart, keji zetu tunazotengeneza unaweza ukazitumia kwa ajili ya kulelea vifaranga. Kitu unachokifanya, unafanya maboresho kidogo kwa ajili ya kuweza kulea vifaranga, na hayo maboresho tutayafanya tukija shambani. Tutatenga baadhi ya vyumba kwa ajili ya kulea vifaranga, na ukitumia hii cage kwa ajili ya kufanya bruda utapata faida zifuatazo. Moja, itakurahisishia kufanya usafi. Mbili, joto kwa vifaranga litakuwa la uhakika. Tatu, utapunguza magonjwa ya vifaranga. Kama tunavyojua, magonjwa mengi yanayoshambulia vifaranga yanatokana na uchafu, ambao huo uchafu unatoka na vifaranga wakinywa maji ya kinyesi au wakila chakula chenye kinyesi, basi hiyo itapelekea vifaranga kupata magonjwa. Sababu ya nne, inakurahisishia kuwapa vifaranga wako chanjo. Sababu ya tano, itapunguza vifo vya vifaranga, ambavyo hivyo vifo vinatokana na uzembe, vinatokana na kutokuwa makini. Maana tukilelea vifaranga kwa bruda hizi za kawaida, inaweza ikatokea vifaranga wakadumbukia kwenye moto, au wewe wakati unawapa chakula unafanya usafi ukawakanyaga, au ikatokea ishu yoyote, basi wakaenda wakabanana, kama joto likipungua wakakosa hewa wakafa. Lakini ukitumia hizi bruda za Mkulima Smart, hiyo utapunguza sana vifo vya namna hiyo. Utapunguza upotevu wa chakula au upotevu wa maji au uchafuzi wa chakula na uchafuzi wa maji, kwa sababu vifaranga, muundo huu wa brooding area yetu tumewatenganisha vifaranga na kinyesi. Kwa hiyo wao wakitoa kile kinyesi chao kinadondoka chini, wao wanabaki juu, kwa hiyo hamna uwezekano wa kuchafua kile chakula. Vitu muhimu ambavyo tunavifanyia maboresho kwenye cage ili iwe bruda, tunaongeza vyombo vya maji vya kawaida, kwa sababu vifaranga hawezi kunywea kwenye mfumo wa nipo, wanakuwa bado wangali wachanga. Lakini kingine tunaongeza vyombo vya chakula vya kawaida, ambavyo hivi vyombo vya chakula na maji vinaweza vikadumu hapo kwa muda wa wiki 2 ama 3, ambapo basi vifaranga wanakuwa wako tayari kuweza kutumia mfumo wa nipo na mfumo wa gata. Kitu kingine tunachoongeza, chanzo cha joto. Ili vifaranga wako wakue na wewe na afya, kitu cha muhimu ni joto. Sasa joto unaweza ukatumia taa maalum hizi za joto, ingawaje zina changamoto kadha wa kadha, maana ukiziwasha muda mrefu zinaungua, lakini umeme wenyewe sometime unaweza ukakatika, kwa hiyo ikakuletea shida. Sasa si tunapendekeza unaweza ukawa na hizo taa za joto, lakini vile vile ukawa na majiko ya mkaa, ili vitu vyote hivyo visaidiane. Pindi umeme hamna au umepata changamoto ya taa, basi unatumia majiko ya kawaida kwa ajili ya kuleta joto ndani ya bruda. Lakini kitu kingine, hicho chumba tunachotengeneza ili iwe bruda, basi huwa tunaongeza ile cage wire roller, tunafunga eneo lote ili vifaranga wasiweze kutoka mle ndani na kuanguka chini. Hayo ndio maboresho au vitu muhimu tunavyoongeza. Wewe mfugaji wa kuku, ukihitaji kuwa mfugaji stadi, ni lazima uwe na maandalizi mazuri ya kupokea vifaranga, uwe na maandalizi mazuri ya kulelea vifaranga, lakini na wewe uwe tayari kutoa muda wako mwingi kwa ajili ya kutunza au vifaranga. Malezi mazuri ya vifaranga ndiyo huongeza tija na faida katika ufugaji wa kuku.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.